Fadlu imeonekana kwamba hataki kuwaaminisha watu kwamba timu ya ushindi ndio peke yake ambayo haiwezi kubadilika. Hapana, amekuwa anafanya mabadiliko ambayo yamekuwa ni chanya kwenye timu yake na amekuwa yanampa kile ambacho amekuwa anakiamini siku zote. Kwa hiyo for me nafikiri ilikuwa ni mchezo mgumu sana kwa timu zote. Ukiangalia kuanzia kwenye eneo la midfield ya timu zote mbili, kulikuwa kuna namna ambavyo kila mmoja anamuuliza maswali mwenzake yasiyokuwa na majibu, kwa sababu utaangalia vile ambavyo walikuwa wanacheza Singida na vile ambavyo walikuwa wanacheza Simba, kila mmoja alikuwa na tension kubwa ya mchezo, lakini pia makosa ambayo yalifanywa na golikipa kwenye eneo lake la mwisho ndio kitu ambacho kilienda kuigharimu timu, kwa sababu kila mmoja alikuwa anafanya wajibu wake kwenye mchezo, lakini baadaye golikipa ametacha kuteleza mara moja, ndio ambacho kimefanya, kwa sababu tunaamini kwenye mchezo wa mpira wa miguu ili ufungwe lazima ufanye makosa. Kwa hiyo alipofanya kosa ndiko ambako yeye aliweza kuadhibiwa. Lakini pia kuna namna ambavyo ya matokeo mengi ambayo yalikuwepo kwenye mchezo nafikiri yameendelea kutufanya tuendelee kulia na waamuzi. Kuna namna ambavyo bado tunaona kuna vitu vingi havijakaa standard kama waamuzi ambavyo tunatamani waweze kuwa na quality kubwa ya kuchezesha michezo hii ili wapate nafasi ya kwenda kuchezesha michezo mikubwa. Unaangalia kwenye mchezo ule kuna namna ambavyo kuna kiwiko alipigwa mchezaji wa Singida Black Stars nje kidogo tu ya boksi, lakini mwamuzi aliona ni jambo la kawaida ambalo lilikuwa ni rahisi kwa kuweza kuendeleza mchezo. Lakini pia kuna namna ambavyo Kibu Dennis pia aliweza kukanyagwa mara tatu kwenye eneo lake la mguu pia na, yani mchezaji amemkanyaga na mwamuzi alikuwa karibu. Yani kuna namna ambavyo matukio yalikuwa kwenye ule mchezo yanatuonesha bado kile kilio chetu cha waamuzi, kuna namna ambavyo bado tunaendelea kustruggle kuongea, lakini tunaona ambao tunaongea kuhusu waamuzi bado hawafanyii kazi.
Tunatonga maji kwenye kinu.
Yes, kwa sababu ukija kuwasikiliza watu ambao wanahusika na waamuzi kwa namna moja ama nyingine, wamekuwa ni watu ambao wanawatetea waamuzi, kwamba wanasema kwamba waamuzi kwenye ligi yetu hakuna makosa ambayo wanayafanya, kwa hiyo bado wapo kwenye kiwango ambacho kizuri. Kwa hiyo sijaelewa uzuri gani ambao wanakuwa wanauzungumzia na ubaya gani ambao wanakuwa wanauzungumzia kwenye sheria gani ambazo
Kwa hiyo mechi iliharibiwa na mwamuzi ya Singida na Simba.
yes, yes, yani kuna namna ambavyo unaweza ukasema mwamuzi pia ni chanzo cha kuweza kuharibu mchezo, kwa sababu kuna namna ambavyo matukio mengi ukiangalia kwenye mchezo unaona kabisa kwamba hayakuwa fair kwa upande yote miwili, kwamba kuna namna ambavyo kila mmoja alikuwa analaumu kwa makosa ya mwamuzi kwenye maeneo mbalimbali ambako walikuwa wanayafanya. Kwa hiyo nafikiri bado tutaendelea kukaa kwenye hili swala la kusema waamuzi kila siku kwa vile ambavyo wamekuwa hawana ile tunasema ule mwongozo wa kufuata zile sheria 17 ambazo ndio zao ambazo zipo kwa ajili ya kuwafanya wao watekeleze kazi yao, lakini utaona kabisa kwamba kuna namna ambavyo hazifuatwi vile ambavyo inatakiwa, na kuna namna ambavyo utaona kabisa yani makosa yako wazi, yanaonyesha uwazi, lakini hakuna namna ambavyo yanaweza kuchukuliwa hatua na kuweza. Na pia waamuzi wamekuwa wanafanya makosa, lakini sheria ambazo za kuwahukumu zimekuwa sio zile ambazo za kutoa mafundisho kwamba kama alifanya mtu fulani, mwingine awe anachukua kwamba ile ni funzo kwamba nikifanya inawezekana ikanigharimu mimi kwenye kazi yangu ambayo hii naifanya nisiweze kuifanya tena.
Kwa Simba wameshinda kwa sababu ya waamuzi kuwabeba, au wameshinda kwa sababu, au Singida Black Stars wamefungwa kwa sababu ya mwamuzi alishindwa kumaki matukio?
Hapana. Yani
Maana kwenye ile goli alilofunga Simba, wachezaji wa Singida walienda kumfuata Lameck Lawi.
yeah. Yeah.
Walimfuata Lameck Lawi kuashiria kwamba ni kama kuna namna ambavyo labda haikuwa sawa.
Shomari Lawi.
Shomari Lawi sio Lameck.
Yeah.
Mambo gani tena haya?
Kuna namna ukiangalia ile goli unaona kabisa kwamba
Ni goli kwanza, ni goli halali sio halali?
of course ni goli halali.
Ni goli halali.
Haiwezi kuwa kwamba sio goli halali, ni goli halali.
Kwa nini wachezaji wa Singida walimfuata Shomari Lawi?
Yani ukiangalia ule mpira kuna namna ambavyo wao wanaamini kwamba mwamuzi alishindwa kumgadi golikipa wao alivyokuwa ameenda kufuata mpira, kwa sababu tunaaminishwa kwamba kwenye sheria kwamba golikipa anapokuwa wa kwanza kuelekea kwenye eneo la kukamata mpira, yeye anaweza akawa na nafasi kubwa sana ya mwamuzi yani kumpa advantage kubwa yeye golikipa, kwa sababu ile ni eneo lake yeye golikipa. Lakini utaangalia ule mpira wakati Matacha anaenda juu, Sikuona kama kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vinasababisha yeye akashindwa kwenda kukechi ule mpira moja kwa moja. Alichoamua yeye ni kwenda kujaribu kuupanchi mpira ambao ulikuwa ni mwepesi yeye kuweza kuudaka tu na kuweza kuhakikisha kwamba anaweka lango lake salama. Kwa hiyo nafikiri kilichowafungisha Singida sio kwamba ni maamuzi ambayo yalifanywa na refarii. Kilichowafungisha ni uzembe wa golikipa wao kwenye kufanya timing ya mpira wakati anaenda juu. Kile kitu ndo ambacho kiliweza kuwapotezea Singida kuweza kubalance ule mchezo kuwa sare mpaka dakika zile ambazo walikuwa tayari wameshafungwa lile goli. Kwa hiyo mimi nachokisema kwa mwamuzi ni kwenye baadhi ya matukio mengine ambayo yalikuwa tunasema yanaweza akawa ni positive kwa Singida na pia anaweza akawa ni positive kwa Simba, kwa sababu pia
Kwa mfano ile tukio ambalo Kibu Dennis alikanyagwa. Kwanza unajua alianza kupigwa ngumi.
yes,
Unajua Kibu alipigwa ngumi pale.
it's a red card.
Alipigwa ngumi alafu akakanyagwa.
Red card ilikuwa ni red card, yani bila hata
Wewe unafikiri mwamuzi angetoa kadi nyekundu angemuelewa?
kwa sababu ya kile ambacho alikifanya mchezaji ndicho ambacho mwamuzi alikuwa anatakiwa kwenda kukiadhibu. Kwa sababu pia hata mwamuzi angekuwa na picha za marejeo ya kile kitu, nafikiri asingepata shida kwenda kutoa adhabu.
Sawa. Fadhili.